Kitu kenda mbali zaidi, sisi kama alivyosema dada Felista hapa kwamba ni abiria, tunakuwa kwenye vyombo vya nini? Vya moto, kwenye mabasi.
Ndio.
Je, wajibu wetu ni nini? Kwa sababu sisi kwenye usalama barabarani tunasema yule jambazi anayekuja hapa akapiga risasi juu, akapora, akaondoka, yule sio kwetu sisi, sio adui kuliko huyu dereva anayetuangushia basi akaua watu wetu 30.
Mm.
Hamjai kusikia basi imeanguka watu 30 45 wamefariki? Je, wapi mmesikia jambazi kaua watu 50?
Tumewahi kusikia
Tuulizane, maana hivi vitu vipo, tuulizane tujue ukweli. Kwa hiyo huyu dereva ambaye analeta madhara kwa wananchi wetu ni hatari kuliko yule jambazi anayekwenda kupora sehemu. Nadhani mmenielewa nini nakusudia.
kabisa vizuri.
Hapo tunakuwa
Ewa, kwa hiyo mwananchi ana wajibu mkubwa wa kutoa taarifa pindi atakapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Unamuona dereva anakwenda mwendo kasi, wewe umekaa kimya tu, unapepereshwa, unarukaruka tu. Au sio?
Humo ndani kuna mkojani humo ndani kwenye basi.
Unamuona dereva kabisa anatembea bize na simu, anaongea na simu, anachati.
Mm.
Ala, wewe abiria umekaa kitako, usemi lolote. Lakini nyi wenyewe mashahidi, nyi ndio wana habari. Mmekuwa akitokea hayo matukio mnakwenda mnahoji wananchi.
Mm.
Na tumekuwa tukipata hayo malalamiko. Jambo la kwanza unapomhoji mwananchi anakuambiaje? Hebu tusemeni, mseme imani, kisema mimi labda nitakuwa naongopa. Nyinyi ndio wana habari.
Dereva alikuwa na mwendo kasi sana, alikuwa na overtake sehemu ambayo sio salama.
Ewa, oya.
Mm.
Sasa unajiuliza we ulikuwa wapi? Muda hayo yanafanyika kwenye hicho chombo cha moto, ulikuwa wapi?
Mm.
au anapigia anahofia kwamba wakifika kituo cha chakula wenda watafanya njama ya kumwacha pale wamtelekeze. Kwa hiyo
Hilo ni kosa kubwa. Kanuni ya LATRA inakupiga faini 250,000 na utakwenda mpaka utafungiwa na leseni yako kumwacha abiria kwenye kituo kwa makusudi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo msifukue huko makaburi hayo ndugu zangu.
Mm.
Hawezi kabisa dereva kukuacha wewe kwenye kituo kwa makusudi.
Kisa umemkanya mwendo.
Hakuna. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wananchi, kwanza tuwe na utamaduni wa usalama barabarani, lakini pili, tunapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani
Mm.
Ndio.
tusikae kimya. Sisi tunasema ukimya wako ndio kifo chako, ukimya wako ndio majeruhi yako.
Makubwa. Balaa.
Mm.
Unapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, ripoti. Unashindwa kuripoti kwa sauti, ripoti kwa utaratibu upo, sio lazima upayuke, hey, dereva. Unaweza ukamuita kondakta tu kibinadamu, wewe kondakta njoo.
Mm.
Mwambie dereva wako mwendo huu anaokwenda sio mzuri. Kama mtu mwenye akili ana busara, atajua huyu abiria ni mwelewa, watapunguza mwendo.
Mm.
Hataki. Tuna pointi humu askari wanapita, nyinyi mnapanda kwenye mabasi, askari anaingia kwenye gari anauliza, jamani abiria kuna tatizo? Hamna, kuko sawa tu.
Salama.
Nasoro.
Nachelewesha bana huyo mambo yetu. Umeona sasa?
Nasoro.
Naam.
Uzoefu wangu wa angalau miezi miwili ambayo nimesafiri safiri barabarani, siku hizi sioni trafiki wakipanda ndani ya basi ama ndani ya chombo cha moto kuuliza abiria kwamba jamani, vipi mwendo wa dereva uko vipi? Ila nachokishuhudia baadhi ya njia, yes.
Baadhi ya njia zile korofi.
Ile nimesafiri njia ya Mwanza, nimesafiri njia ya Mbeya kama mara mbili. Trafiki anasimamisha basi, then conductor anateremka. Baada ya hapo gari inaruhusiwa. Hapa imekaaje kama mimi ndo abiria sasa? Natamani kumwambia askari kwamba mwendo wa dereva sio mzuri, ama dereva huyo anaonekana amelewa, umeona, lakini trafiki hajaingia na mimi naogopa pengine kutoa kumwambia kwa kuhofia labda usalama wangu ama namna yoyote ile.
Ya usalama wako. Nimekuelewa vizuri hapo Felista.
Mm.
Kwanza, moja ya utaratibu unaopaswa kwa mujibu wa PGO ya jeshi la polisi, askari yeyote anaposimamisha chombo cha moto, askari ndio anapaswa aende kwenye kile chombo cha moto alichokisimamisha.
Mm.
PGO inasema hivyo, sio Bablolo. Sasa kama kuna hayo makando kando, nayo yanapaswa yaripotiwe. Ndio hayo tunasema. Unajua mfumo wa usalama barabarani huko maeneo mengi wanatuangusha madereva, wanatuangusha wamiliki wa vyombo, hata baadhi ya wasimamizi wa sheria zetu hizi za usalama barabarani ambao hao ni askari,
Mm. Mm.
Wanatoa
wapo nao wanaotuangusha. Kwa sababu kama wewe msimamizi wa sheria unaona chombo kibovu unakiruhusu kinapita kwenye pointi yako, sio wewe umetuangusha.
Inapotokea changamoto kule mbele, sio wewe ndio msababishaji, kwa sababu wewe umesoma pia, unajua kwamba hii gari imepita hapa, tairi hili ni kipara, au unamuona huyu dereva simuelewi.
Mm.
Ndio.
Lakini na hayo unayosema, hata dereva mwenyewe atamuona saa ngapi? Kama kondakta ameshuka amemfuata dereva, amemfuata askari, ataonana na saa ngapi na dereva ambaye yupo pale kwenye chombo?
Mm.
Kwa hiyo hata hawa ndugu zetu wajibu wao ni kupanda kwenye mabasi.
Mm.
Kwa hiyo hayo ni makosa yao na wao wanapaswa waripotiwe. Kama hizo zipo scenario na utuambie njia gani, sisi tupo tutalisema hilo.
Mm.
Lakini pia kuripoti kuko kwa namna nyingi. Bahati mbaya labda imetokea hilo ambalo umelizungumza leo kwamba askari hapandi mle, mnaona kondakta anashuka na kwenda kushikana mkono na askari, na sisi tunaita Utanzania, si unajua tunasalimiana sisi Watanzania, unajua wakarimu sana, au sivyo ndugu zangu?
Mm. Wanasalimiana eh? Mm.
Lazima tupeane mikono.
Mm.
Lazima tupeane mikono tusalimiane, ndio utamaduni wetu, au sivyo ndugu zangu?
Mm. Kabisa.
Hatari sana.
Ewa, kwa hiyo sasa kwenye hili
Anamsalimia akiwa na tishu mkononi.
hilo la tishu tena labda mikono inakuwa michafu na girisi.
Pengine.
Pengine inawezekana.
Inawezekana.
Lakini sasa eneo la kutoa taarifa ama kuripoti, sasa hivi moja ya maelekezo yaliyotoka kwa viongozi wetu ni kuwa na namba zile za wakuu wa polisi wa mikoa na wilaya ambapo lile basi linapita.
Mm. Ndio.
Salama barabarani katika ile kanda ama ile njia ambayo basi ile inakwenda.
Okay.
Mfano gari inatoka Dar es Salaam inaelekea Mwanza, manake itapaswa mle iwepo namba ya RTO wa Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, sawa?
Mm. Ndio.
Na hizi namba zipo active sana. Zipo active, wanazo viongozi. Ana hata ujumbe ule mfupi tu wa sauti, wa message unatosha sana. Kikubwa ajue tu namba ya gari aliyopanda, kwa sababu najua saizi mabosi wana magari mengi. Ukuta tajiri mmoja na gari 50. Kwa hiyo ukisema nimepanda tu Bablolo, Bablolo zipo nyingi.
Nadhani hii pia imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wasafiri.
Kwa hiyo kwanza unatakiwa ujue namba ya chombo chako ya kile ulichopanda, lakini na eneo ulilopo.
Ndio. Mm.
Lakini ipo namba ile ya makao makuu ambao kuna ipo control room kule makao makuu ya trafiki, ambao ukitoa mle taarifa wao wana link na eneo husika.
Mm.
Fika
Ukituma message mle kwenye ile 887722
Mm. 887722.
2-2.
22 0688887722.
Okay. Mm.
Hii namba ni ya trafiki makao makuu. Maana yake unapotuma ujumbe mle, yule askari ambaye yuko pale ukimwambia anapita Kintiku hapa, anajua Kintiku hii Singida, anawapigia askari wa Singida, hatua zinachukuliwa.
Mm.
Kwa hiyo hizi ajali za barabarani nalo wameweka kwenye kategori ya magonjwa, yale magonjwa makuu 10 yanayosumbua ulimwengu.
Mm. Ah.
Ndio?
Kwa hiyo tumeshashika namba 1 kwa sasa hivi kwa watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka vijana wenye umri wa miaka 25.
Eh. Boda boda hapo shuleni.
Kwa hiyo utaona hiyo ndiyo nguvu kazi kubwa ya taifa letu hapa, kuanzia 5 mpaka 25 kimeshakuwa chanzo namba 1.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba ajali za barabarani zinamaliza nguvu kazi kubwa ya taifa. Lakini sasa
Ndio.
Mm.
nikupeni siri.
Mhm.
Nikupeni siri.
Siri hiyo.
Ajali zote hizi zinazotokea ulimwenguni,
Ndio?
Mm.
bara la Afrika ndilo linaloongoza kwa vifo na majeruhi.
Eh bwana.
Bara
Hmm.
La Afrika ndio ambalo linaongoza.
la Afrika. Lakini sasa nikupeni siri nyingine.
Ah. Tanzania tunaongoza.
Hili bara letu la Afrika hili bara hili la Afrika hili mnaloliona
Maana. Ehe.
Ndio.
Mm.
lina gari 2% tu katika magari yote yanayotengenezwa ulimwenguni.
Makubwa.
Ah.
Yaani
2.
2%, sio 20, mnielewe vizuri, 2% tu ya magari yote yaliyopo ulimwengu huu.
2 tu. Lakini
Lakini ndiyo tunaongoza kwa ajali ulimwenguni. Nadhani mnanielewa vizuri.
Nice.
Hayo sio maneno yangu, hizo ni takwimu zinazotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni.
Mm.
bwana.
Sisi tunachukua takwimu kutoka kwao kwa sababu wenzetu, Baraza la Kidunia la Usalama Barabarani limekuwa linked na
Ndio.
Mm.
Shirika la Afya Ulimwenguni, kwa sababu ajali ni magonjwa.
No.
Inapotokea ajali, eneo la kwanza askari anapofika, yule mgonjwa majeruhi anakwenda wapi? Hospitalini. Kwa hiyo sasa hapa kwetu bado hatujawa linked kati ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani na shirika la na Wizara ya Afya.
Hospitalini, yeah. Na Wizara ya Afya.
Sisi tuko wenyewe baraza na askari na jeshi la zimamoto. Kwa hiyo utagundua wenzetu wako serious sana kwenye engo hii. Kwa hiyo tunasema kwamba magari yote ya vyombo vya moto vinavyotengenezwa ulimwenguni, magari haya Afrika tuna asilimia, sio Tanzania, Afrika nzima tuna 2% tu ya magari yote.
Ndio. Afrika
Yaani huyo unaendelea kumripoti tu. Kwanza, kuendesha chini ya mwendo ni kosa kwa mujibu wa sheria, kama unavyoona kutembea zaidi ya mwendo. Yaani kutembea chini ya mwendo
Mm.
Ndio.
Mfano kwenye highway kutembea chini ya spidi 30 ni makosa kwa mujibu wa sheria kwenye
Highway.
Highway.
highway. Kwa hiyo huyu anatenda kosa. Kwa hiyo kama anatenda kosa bado tunapaswa tuendelee kumripoti, kwa sababu yeye kasusa. Kwa sababu wewe umemwelekeza, ameshindwa kukuelewa, umemripoti. Umemripoti, kapigwa faini, kaadhibiwa, ana nini wanasema? Amezira, au sio?
Amezira.
Anatembea taratibu. Hayo ni makosa. Endelea tu kumripoti, atanyooka.
Kuna ujumbe hapa, kuna ujumbe umetuma pana ndugu yetu Alei.
Sisi kama RSA hatuegemei upande wowote, iwe kwa jeshi la polisi, iwe kwa abiria, iwe kwa dereva.
Ndio.
Wowote anapokosea tutamuelimisha, tutamueleza.
Okay.
Hata ukiangalia masomo yetu, mfano masomo ambayo nimekuwa nikiyaweka siku mbili hizi yamewagusa zaidi askari.
Ndio.
Yeah, kweli kabisa.
Nilikuwa nawaambia kabisa kuovertake tunajua ni kosa, lakini sio kosa kuovertake gari zaidi ya 5 wakati mstari unaruhusu na kule mbele ni salama.
Salama.
Lakini wamekuwa kiadhibu madereva kwa makosa kwamba eti hilo ni kosa, wakati sio sahihi.
Ni kosa.
Lakini leo pia nimeweka somo mle la zebra, hakuna kosa la kupunguza spidi kwenye zebra, yani kwamba umepita na spidi kubwa kwenye zebra, hakuna. Kifungu cha zebra kwenye Road Traffic Act ni kifungu cha 65 kuanzia 1 mpaka 10 na ngapi huko. Hakuna sehemu zebra. Wewe kama driver unapofika, kama unaona kuna mtu ana nia ya kuvuka, unatapaswa usimame
Usimame, ndio.
Labda
ili mtu
Avuke.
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 Utupe elimu katika hili unaposimamishwa na traffic.
Fredi, tuna dakika 3 zimesalia.
Je, unapaswa kushuka kwenye chombo chako cha moto au unabidi umsubiri aje?
Kiutaratibu umsubiri. Sasa umetoka pale, je, kama hujafunga mkanda yeye ataelewaje kama wewe hujafunga mkanda? Kwa sababu nimekuambia ni mwanzo hapa, PGO inasema unapomsimamisha driver, wewe ndio unapaswa uende kwenye chombo cha moto, sio yeye ashuke akufuate.
Kiherehere.
Kwa sababu yule anapokuja pale, wewe si ndio uko pale, wewe si ndio driver, ile si ndio ofisi yako.
Ndio.
Kwa hiyo leseni utatoa pale, utamuonyesha. Kama mkanda hujafunga pale atakuona, au sivyo? Lakini na kaguzi nyingine za ubovu wa gari na nini, si ndo gari iko pale?
Ndio. Bablo, dakika moja tu kwa ajili ya ushauri kwa wananchi.
Na ndio. Asante. Mimi bado niwaambie wananchi kwamba wana nafasi kubwa ya kubadilika, waone kwamba swala la usalama barabarani sio tu la jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, ni la kwetu wote. Yaani hili liwe kama mahubiri kwetu, tujue kwamba tunapoteza vijana wetu, tunapoteza viongozi wetu wa baadaye, tunapoteza walipa kodi wetu wa baadaye. Kwa hiyo tuwe na utamaduni wa usalama barabarani na tuwe tunajifunza haya masuala ya usalama barabarani katika kuendelea kujijengea uelewa katika mwenendo wa maisha yetu ya kila siku.
Asante sana, ni mkurugenzi.